Kwamba wavuvi wa kisiwa cha Pate katika kaunti ya Lamu wanaitaka serikali kuharakisha mpango wa kuwalipa fidia baada ya shughuli zao za kiuchumi kuathiriwa na ujenzi wa bandari mpya ya Lamu. Nicky Gitonga na mengi zaidi.
Mwaka 2018 mahakama ya Malindi iliagiza serikali ya kitaifa kulipa wavuvi wasiopungua 4,000 fidia shilingi bilioni 1.7, ikilenga kuwa kama ruzuku kutokana na shughuli za uvuvi katika kaunti ya Lamu kutatizika kwa sababu ya uharibifu wa matumbawe na sehemu ambazo samaki huzalia. Miaka mitatu baadaye, wavuvi wa kisiwa cha Pate wanasubiria fidia hiyo kutoka kwa serikali. Yusuf Omar pamoja na wavuvi wenziwe kutoka kijiji cha Kizingitini kisiwa cha Pate huko Lamu wanashangazwa na hatua ya kufunguliwa kwa bandari ya Lamu na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Mei mwaka jana bila ya kuwafidia wavuvi walioathirika.
Kuna bandari imeanza kujengwa sasa ni miaka 3, meli zinaingia. Mpaka sasa sisi bado hatujaulizwa katika mambo ya ridhaa tulikubaliwa. Twapelekwa huku tukipelekwa huku, twapelekwa huku tukipelekwa huku, hatujui kosa liko kwetu au serikali hutuonea kwa sababu sisi ni madhaifu, au serikali ataka atuona visi kwa wanyonge basi wanalofanya wanafanya, kwa sababu meli zinaanza kuingia.
Hatujajua hii pesa iko kwa mtu gani. Yamu, serikali yetu ya kaunti, hata ukijaribu kuuliza baadhi ya viongozi wanakwambia sisi hatukuhusishwa, hatujui. Kwa hivyo tunataka kujua hii pesa serikali imeweka kwa nani hii pesa hii ndio itulipe sisi.
Tayari wavuvi zaidi ya 4,000 wamesajiliwa na bandari ya Lamu kupokea fidia kutoka kwa serikali, lakini ngoja ngoja inaumiza matumbo. Kipato cha wavuvi wa Lamu kilipungua kwa kiasi kikubwa, kwani sehemu walizozitegemea kuendeleza shughuli zao za uvuvi zilichimbwa kwa ujenzi wa bandari ya Lamu, wavuvi wakitaka serikali kufanya haraka kuwalipa fidia yao.
Yale mazingira kule kwamba ile sehemu yenyewe ilikuwa kuna chimbwa, kwa hivyo kule kuchimbwa ile sehemu kunapatikana mabadiliko, kunaleta vumbi pale, kwa hivyo hatuwezi kuvua vile ambavyo kwamba tulikuwa tukivua.
Kwa hivyo twaomba serikali iliyoko Lamu East hapo au Lamu County kwa ujumla, sisi tumeathirika pakubwa. Watu wengine hawawezi hata kwenda kumudu kimaisha hapo baharini. Kwa hivyo hakuna kilio kingine cha kuzungumza, ni ridhaa tu. Kesho takaiye ridhaa, si leo, kesho ipatikane nasi tuishi.
Kufanikishwa kwa ujenzi wa bandari ya Lamu kuliwapatia matumaini wakaazi wa kisiwa cha Pate kwa maisha yao yangebadilika. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kijiji cha Kizingitini, Pate, kaunti ya Lamu.